Yule mlengwa hayupo, nimewakuta watoto zake tu. Kwa hiyo basi, naomba nafasi nyingine tena ili niweze kulipiza kisasi changu. Ni sawa, tunakupa nafasi ya mwisho, nenda kalipize kisasi. Sawa, nashukuru kwa kunipa nafasi nyingine, nitaifanyia haki, lazima nilipize kisasi.
We mfuai, we mfuai, we mfuai, we mfuai, we mfuai,
Mai, mimi nimekuita hapa. Kuna swala moja nilikuwa nataka nikwambie au tulijadili. Wewe hivi vimbwanga vinavyoendelea unahisi kama sio babako mdogo, nani atakuwa anavisababisha?
Sasa baba mdogo anahusika. Yeye baba mdogo ni mgeni tena mara leo ushaanza kumtilia mashaka hivyo.
Sikia Mai, wewe ni mtu mzima, najua akili inafanya kazi. Fikiria kabla ya baba mdogo hajaingia hapa ndani, ya mambo yalikuwepo.
Nisikize nikwambie sawa, sawa. Yule mimi ni baba mdogo. Huwezi kumsingizia kitu kama hicho. Sasa hapa yeye hayupo. Kwa mfano anatusikia, si anaweza akatutia ubaya sisi.
Yaani nilijua yeye hayupo ndio maana nikakuita hapa. Nilijua yeye hayupo ndio maana nikakuita hapa tulijadili. Na nahisi haya akiyapata, wewe ndio utakayekuwa umwambie. Sijui unaelewa. Sasa sikiliza pointi yangu inapoingia. Hapa inatakiwa baba mdogo aondoke.
Ha? Sasa anaanzaje kuondoka hapa? Eti.
Sikia mama. Unanipenda?
Ndiyo nakupenda.
Unanipenda. Sasa naamini kwa jinsi unavyonipenda. Unavyonipenda mimi hapa. Siamini kama babako mdogo nampenda kama unavyonipenda mimi. Alafu wewe yule ni babako mdogo sio babako mzazi. Hapo kilichokuwepo mimi naondoka. Nikirudi hapa laiti kama kweli unanipenda, Kibuyu sitomkuta.
Sasa nisikilize nikwambie.
Na
Mimi yule ni babangu mdogo, yule ni rafiki yake na baba. Sasa mimi naanzaje kumfukuza? Ghafla ndo baba anarudi, afu namwambia baba mdogo alikuwepo nikamfukuza. Mimi baba atanifikiriaje?
sikia nikwambie kitu Mai. Yule ni babako mdogo, baba mdogo wenyewe wa kupakachia ni rafiki wa babako. Angekuwa kazaliwa tumbo moja na babako, mimi nisingefanya upumbavu kama huo. Sikia, mimi naondoka. Nikimkuta tena hapa utasoma plate number tena huko nyuma, mimi sitokanyaga kwako.
Sasa lakini mbona unakuwa hivyo na wewe? Ah. Sasa mimi naanzaje kumwambia aondoke jamani? Na mtu toka shangangania kukaa hapa hapa, mimi naanzaje kumfukuza? Ah.
We mfuai, we mfuai, we mfuai, we mfuai, we mfuai. Ulidanganya mpaka familia yangu, ukawaambia nimekupa nyumba yangu. Leo nimerudi mimi nataka mali zangu.
Karibu ndugu wangu.
Safi Mai, za hapa.
Hapa salama tu, sijui wewe.
Shoga yangu yacha tu. Mambo mengi afu muda mchache.
Nikajua ndo Nyaoba kakufungia tena.
Yaani yote hata usimtaje. Maana hapa nilipo nina majanga amenifika hapa.
Majanga ya nini tena?
Wewe acha tu. Wifi yangu jana amerudi. Anadai amepigwa. Na amerudi analia haswa. Hadi anafanya kuchechemea miguu. Anasema watu waliompiga hawajui. Cha kushangaza sasa, watu waliompiga hawajui. Na amekuja pale analia, analalamika. Kakake anataka kuchukulia hasira, anataka awafuate. Nikamwambia mume wangu, naomba utulize hasira. Sasa hivi ni usiku, nakuomba usiende, naomba upumzike. Nashukuru mamangu amenielewa, ametulia. Asubuhi kumekucha, hea hea, anataka awafuate. Nimeongea naye lakini hata hajanisikia. Yaani hapa nilipo Mai, hata sielewi nifanyaje.
Kwa sasa ushakuwa mtihani.
Ule acha tu.
Ila mimi nina mtihani zaidi hata ya huo.
Upi tena?
Marehemu kafufuka.
Marehemu? Sijakuelewa.
Yule babangu mdogo tunaenda kumzika.
Huwezi amini. Naishi naye hapa ndani pika pakua. Yupo mzima wa afya. Hey.
Unataka kuniambia yupo hai?
Yaani hivyo unavyoshangaa. Mimi nilishangaa zaidi yako. Eti ananiambia sijafa mimi, walikuwa wanataka kuniua, nimekimbia. Yaani hapa ndo nimepona. Sasa mimi najiuliza, sawa wewe hujafa. Lile kaburi mule alikuwa kazi kwa nani?
Wewe Mai, huogopi?
Yaani hapa sielewi, nimechanganyikiwa na hapa nahisi ninaoma. Hiyo homa sijui ya jioni, sijui ya asubuhi, sijui ya mchana, sijui hiyo homa inanijia kutwa nzima. Nimechanganyikiwa ndugu wangu, sielewi hata.
Shoga yangu, naona matatizo yanataka kuwa mengi. Mimi tu naomba nikuache niende nyumbani, sawa?
Sasa wewe unaondokaje jamani? Sasa mimi hapo unaniachaje?
Tutaonana tu siku nyingine tutaongea, sawa? Ngoja na mimi niende nikapambane na kwangu nyumbani. Tutaonana siku nyingine.
Yani nahisi kama vile naota, ulinekea sumu bila ya kuogopa, uliniua leo nimefufuka. Mtaani kwetu mtaa umechafuka, matukio kibao, dada zetu wanabakwa bila sababu na watu wanavunjiwa. We mfuai,
Vipi? Mbona unachechemea?
Fresh. Nimeumia mke wangu. Amenipiga.
Wakina nani walokupiga?
Wale majamaa walompiga sisa walikuwa wengi wamenipiga.
Si nilikwambia lakini hukunisikiliza.
Mke wangu na yeye. Sasa unanibwatiza majirani wote wasikie.
Kumbe hutaki wasikie. Kipindi naongea hapa asubuhi mbona walinisikia?
Ungeingia hata ndani ungenisikia maji moto uje unikande.
Mimi maji ya moto yako wapi?
Madiuzi.
Uliyaweka hayo maji ya moto? Hakuna cha maji ya moto wala maji ya baridi. Kaa hivyo hivyo na maumivu yako.
Kwani kaka ulikuwa peke yako?
Jana peke yangu. Nilienda na Abduli.
Abduli?
Vipi mbona unauliza Abduli?
Vipi kaka kaumia?
Yaani bora unijali mimi kakako na mjali Abduli? Wewe dada una akili kweli?
Wewe rudi hapa.
Yani nahisi kama vile naota, ulinekea sumu bila ya kuogopa, uliniua leo nimefufuka.
Yaani mume wangu ungekaa nyumbani na kunisikiliza, haya yote hata asingetokea.
Hamna mke wangu, mimi si mtamandonga mtukazi.
Sasa hivi singekuwa nafanya shughuli nyingine.
Taratibu mke wangu.
Tulia. Naomba utulie. Kipindi naongea hukunisikiliza.
Sawa.
Kwa hiyo naomba uniache nifanye kazi yangu. Alafu mume wangu ulivyotoka na mimi nilitoka.
Ulitoka unaenda wapi tena mke wangu?
Nilienda kwa rafiki yangu Mai.
Taratibu taratibu.
Nimeenda kwa Mai. Tumepiga story moja.
Taratibu.
Tulia basi.
Unauma.
Tumepiga story moja mbili tatu na rafiki yangu. Lakini sasa kitu kilichonishangaza mimi, Mai ameniambia kwamba babake mdogo Kibuyu amerudi.
Kibuyu?
Ndio Kibuyu.
Kwa yule marehemu kafufuka?
Mimi mwenyewe nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe.
Mke wangu, acha masiara basi.
Mimi nishakukutania. Yaani hapa ninapokuambia, nimemwacha Mai ana mawazo shoga yangu.
Nilikuamini kama rafiki yangu, shida zako zote zilikuwa zangu, leo siamini ndani ya macho yangu, umenizulu umechukua mali zangu. We mfuai, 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 Nyumba yangu leo nimerudi, mimi nataka mali zangu. Ulidanganya mpaka familia yangu, ukawaambia nimekupa nyumba yangu. Leo nimerudi, mimi nataka mali zangu. We